بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Rajab mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Tafsir As-Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea na kusoma tafsiri ya Sura Al-Kahf, ikiwa tulisoma katika juma lililopita aya 29, wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi al-wujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Na leo biidhnillah ta'ala tutaendelea mbele katika aya 30 na 31. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. Hakika wale walioamini na wakatenda mema, hakika sisi hatupotezi ujira wa anayetenda mema. Ulaika lahum jannatu adnin tajri min tahtihimul anhar, hao watapata bustani za milele zinazopita mito kati yake. Yuhallawna fiha min asawira min dhahab, humo watapambwa kwa mavazi ya mikononi ya dhahabu. Wayalbasuna thiyaban khudran min sundusin wa istabraq, na watavaa nguo za kijani za hariri na istabraq. Kiswahili wasema na atilasi, nafikiri nitamka sawa sawa. Muttakiina fiha ala al-araiki, huku wakiegemea humo juu ya makochi. Ni'ma thawabu wa hasunat murtafaqa, ni malipo bora hayo na matandiko mazuri mno ya kupumzikia. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى، الإمام السعدي رحمه الله تعالى سمع: ثم ذكر الفريق الثاني فقال: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. الله سبحانه وتعالى katika kitabu chake anapozungumzia adhabu, hapo hapo huzungumzia pia neema ya watu wa kheri, ili anayesoma hii Qur'an asije akakata tamaa akaona ni adhabu tu. La, kuna pote ambalo litaadhibiwa, sifa yao ni kadha wa kadha wa kadha, na upande wa pili kuna wale watakaoneemeshwa na sifa yao ni kadha wa kadha wa kadha. Kama vile wakati mwingine hutaja walioneemeshwa mwanzo, kisha akafuatiliza adhalika khairun nuzulan am shajaratu zaqum, so, hiyo ni bora ama hao wengine ambao kwenye nini adhabu. Kwa hivyo namna hiyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala amepanga maneno yake. Aishi mwanadamu baina al-khawf wal-raja, aogope kumaasi Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini asifikie hadi ya kukata tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akataja pote la pili, al-fariq athani, akasema innal ladhina amanu wa amilus salihat, ay jama'u baina al-iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairi wa sharrihi wa amila as-salihat min al-wajibat wal mustahabbat. Wale waliokusanya baina ya imani, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho na qadar khairi yake na shari, Kisha wakafanya na amali njema katika yale ambayo ni wajibu juu yao na katika yale yanayopendekezwa. Allah subhanahu wa ta'ala sema inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, hakika sisi hatupotezi ujira wa anayetenda mema. قال الإمام السعدي رحمه الله: وإحسان العمل أن يريد العبد العمل لوجه الله. Na kufanya amali ikawa ni nzuri ni pale mja anapofanya amali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, muttabi'an fi dhalika shar'a Allah, akiwa afuata sheria na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha al'amalu la yudayyi'uhu Allah, amali kama hii Allah subhanahu wa ta'ala haipotezi ujira wake. Amal ambayo imekusanya mambo mawili, al-ikhlas wal-mutaba'a, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ile amal na kufuata sheria ya Allah aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio amal ambayo haitapotea. Fahadha al-amalu la yudayyi'uhu Allah wala shay'an minhu, hakuna chochote kitakachopotea katika amali ambayo ina sifa hizi mbili. Bali yahfadhuhu lil'amilin, bali Allah subhanahu wa ta'ala ataihifadhi ile amal, tamuhifadhi yule mtendaji wa amal kama ile, wayuwaffihim min al-ajri bihasabi amalihim wa fadlihi wa ihsanihim, na atawalipa kulingana na amali zao na fadhila zake na rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Aweza kuwa mtu akufanya makubwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamlipa makubwa mno mengi tu subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na rehema zake. Lakini amal ambayo imebeba sifa hizi mbili haipotei mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kabisa. Kwa hivyo usikate tamaa maadamu amali zako zitakusanya haya mambo mawili, ikhlas na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa dhakara ajrahum biqawlihi, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja malipo yao kwa kusema ulaika lahum jannatu adnin tajri min tahtihim al-anhar yuhallawna fiha min asawira min dhahab ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. أي أولئك الموصوفون بالإيمان والعمل الصالح، hao ambao wamesifiwa na sifa hii ya kuwa na iman na amali njema. Lahumul jannatu al-aliyatu allati qad kathurat ashjaruha, hao watapata mabustani ya pepo yaliyo juu ambayo miti yake ni mingi mno, jannatu adn. Fa ajannat man fiha, kwa wingi wa miti ya peponi mpaka yule aliyoko ndani pale haonekani kwa ule wingi wa ile miti ya peponi. Wakathurat anharuha, na mito yake ni mingi katika pepo. Fasarat tajri min tahti tilka al-ashjar al-aniqa, ile mito ikawa yapita baina ya ile miti mizuri yaliyo na mandhari nzuri kabisa, yapita katikati yake. Walmanazil rafi'a, na yapita katikati ya yale majumba yaliyoko juu ya watu wa peponi. Tajri min tahtihim al-anhar, kwa chini ya ile miti ya peponi kwa pita mito, na chini ya majumba yao kwa pita mito. Azzakumullah, nafikiri maona majumba yetu chini yake yapita nini. Wahiliyatuhum fiha adh-dhahab, pambo lao katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dhahabu, kwa wale ambao hawatavaa dhahabu hapa duniani katika wanaume. Ama anayevaa dhahabu hapa duniani katika wanaume, hata akiingia peponi havai dhahabu, kama ilivyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatavaa dhahabu. Kama vile anayekunywa pombe hapa duniani, hata akiingia peponi hatoiona pombe, pamoja na kuwa hataona kuwa kuna mtu yuko katika neema kama yeye, kumbe hajui watu wako wapi. Watu wako kwenye neema zaidi kuliko yeye, lakini hatojua, ataona pale alipofika kuwa hakuna mfano wake. Lakini kuna vitu mtu aweza kunyimwa ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa atafanya uovu hapa duniani na kufanya istijali, pamoja na kuwa hataona akiwa ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na upungufu wa aina yote. Ikiwa hana mito ya khamr kwa kuwa alikuwa akinywa pombe hapa duniani akasamehewa akaingizwa peponi, lakini atapata mito ya maziwa, mito ya maji, mito ya asali, mengine atapata, sababu watu peponi hawako sawa, hawako sawa kabisa.
Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa azungumza watu wa peponi na vigawanyo vyao, asema wasabiquna as-sabiqun. Wapi hao? As-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannati an-na'im. Na hao ni wachache sana watakaokuwa huko mbele. Na huku kuna ashabul yamin pia wana nini? Wana neema, wote wana neema, lakini walikullin darajat mimma amilu. Watu hawako sawa katika amali. Waweza kusema tu utaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala uwe sawa na mitume ama uwe sawa na masahaba, watu ambao wametutangulia katika amali. Kwa watu wako tofauti katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wale ambao daraja zao ni za juu zaidi kuliko wengine, na hili ni jambo ambalo kila mtu alifahamu. Walibasuhum fiha alhariru alakhdar min as-sundus, na nguo zao zile watakazozivaa watu wa peponi ni hariri ya rangi ya kijani, min as-sundus. Kisha akasema wa huwa al-ghalidh min ad-dibaj, ile ile dibaj muita silk, hariri ikiwa nzito ndio inaitwa sundus. Walistabraq wa huwa ma raqa minhu, na istabraq ni hiyo hiyo hariri lakini ikiwa nyepesi. Kwa hivyo kuna hariri nzito na nyepesi katika nguo za watu wapi wa peponi. Muttakiina fiha ala al-araik, wametegemea katika makochi. Wa hiya surur almuzayyana, makochi ambayo yamepambwa yana uzuri wa ajabu. Almujammalatu bithiyab alfakhira, makochi ambayo yamepambwa kwa nguo za fahari. Fa innaha la tusamma arika hatta takuna kadhalika, ziwezi kuitwa hivyo arika mpaka ziwe namna hiyo, yani zimewekwa na pambo la nguo nzuri ya fakhri. Wa fi ittikaihim ala al-araik ma yadullu ala kamal ar-raha, na kule kutegemea kwao katika makochi ni dalili ya kuonyesha ukamilifu wa raha ya watu wa peponi. Kuna raha huko na raha yao imekamilika, haina naqsi ya aina yoyote. Hata mtu akawa daraja ya chini kabisa hataona upungufu wa aina yoyote katika kile alichonacho. Wazawali nasabi wa ta'ab, machovu, taab na dhiki hakuna ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata jua pia hakuna, jua kali sio nini, la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Hali itakuwa vile anavyotaka. Hata hapa pia ukiingia ndani ya ofisi yako ukiwasha AC baridi, ukitoka nje joto. Hakuna hali utasema hii hali sasa tosha, hakuna. Hapa duniani ukiletwa hivi utalalamika, ukiletwa vile, lakini si katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kauni al-khadam yas'auna alayhim bima yashtahun, na wale waliowekwa kuwatumikia pale wakimbilia katika kila wanachokitaka kuwaletea katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tamamu dhalika, na ukamilifu wa hayo yote, alkhuludu ad-daim wal-iqamatu al-abadiyya, ni kuwa starehe hizo zitabakia milele, haziishi starehe hizi, zitaendelea kubakia milele. Na mtu akisikia maneno kama hayo, oh, yashajifikiria yumo tu mimi ndani, hii ataka amal. Ndio maana ilivyotangulia sema innal ladhina amanu wa amilu salihat, wa amilu salihat. Fahadhihi ad-daru al-jalila, hii nyumba tukufu Allah aisifu, yataka tufahamu kuwa aliyeitengeza pepo sio yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa hapa duniani tu waweza pita mahali ukaona mahali pamejengwa paka pambwa mpaka ukipita ukazubaa, subhanallah, angalia jamaa alivyojenga. Sasa vipi akiwa aliyejenga ni Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi yaqulu lishay'i kun fayakun, itakuwa na uzuri gani pepo? Ndio maana Mtume sallam katika hadith Qudsi akasema kuwa yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala a'adadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Hakuna jicho lishaona uzuri kama huu, wala sikio kusikia, wala kupita pita pia katika moyo wa mwanadamu haiwezekani ule uzuri ulio ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni'ma thawabu lil'amilin, ni bora wa malipo, ni bora iliyoje wa malipo hayo kwa wale waliofanya amali hapa duniani. Wa hasunat murtafaqa, na matandiko mazuri mno ya kupumzika, yartafiquna biha, kupumzika katika matandiko kama yale. Wayatamattauna bima fiha, Wastarehe bwana, watu wa peponi wastarehe bwana. Nenda katafute tafsiri usome, inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Watu wa kwenye shughuli zao bwana. Unajua hizo shughuli? Nenda katafute usikie hizo shughuli. Shughuli za neema. Neema ambayo haisemeki, haielezeki. Na haya Allah subhanahu wa ta'ala ataja, tuamshe himma zetu katika kufanya amali njema. Ikiwa wapigania starehe basi ni hizi, watu wajiandae kwa ajili ya starehe hizo. Ama ikiwa hapa duniani ndio mtu ajiona ashafika hapa, basi sije tukafeli kule mbele, tukaja tukaona yasiyokuwa yale tulotarajia, waliyadhu billah. Qala wayatamatta'una bima fiha mimma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun, katika kila kinachotamani nafsi na kupumbazwa macho yao, min alhabrati wasurur, furaha nyingi iliyoko ndani ya ile pepo, furaha nyingi sana. Walfarah daim, na furaha yenyewe ni yenye kudumu, si mahali umeketi wafurahi mara mwana mtu ashakuja yule ashaharibu furaha yetu yote. Akija na naama atakupa neno moja basi kisha wewe huna raha tena. Wako watu unatoa bwana kwa hisani zako leo usituudhi, tumpumzika vizuri hapo situudhi, lakini waja mtu ya kuudhi, dunia hiyo. Lakini katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan, yani ikhwanan ala qalbi rajulin wahid. Watu wa peponi hakuna kuudhiana kabisa. Walladhati almutawatira, starehe yenye kuendelea isiyosimama. Wani'am almutawafira, neema ambazo zipo kwa wingi. Wa ayu murtafaqin ahsanu min darin adna ahluha yasiru fi mulkihi wa na'imihi wa qusurihi wa basatinihi alfay sana wala yara fawqa ma huwa fihi min an-na'im. Ni mahali gani ambapo pakupumzikia pazuri zaidi kuliko mahali ambapo yule waduni kabisa, yule wa chini kabisa atembea katika ufalme wake miaka 2000 hamalizi. Atembea katika pepo yake aliyoandaliwa miaka 2000 haimalizi, eti akaona mahali kuna pazuri zaidi kuliko pale alipo. Ajiona pale alipofika basi hakuna kama yeye. Miaka 2000 yatembea hamalizi. Na haya yako wazi katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna 'arduha as-samawat wal ard. Upana ni mbingu na ardhi, ukubwa wake. Upana huo urefu utakuwaje? Huo urefu wa pepo hiyo ni mtu mmoja tu apewa namna hiyo. Qad u'tiya jami'u amanihi wa matalibihi, amepewa kila alichokifikiria na kukitamani, kila kitu amepewa. Wazida min almatalib ma qasurat anhu alamani, na kukaongezwa vingine ambavyo binadamu amekushiwa cha kutamani, Allah ameongeza vingine juu yake. Na nyote mafahamu ile hadithi ya Mtume sallama ya mtu wa mwisho atakayeingia peponi, ataambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tamanna, tamani unachokitaka, nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, wataka hivyo, basi nakupa mfano wa hicho na mfano wake na mfano wake na mfano wake, taja mara 10 hivyo. Na pia nitakupa hiki, nitakupa hiki, nitakupa hiki, nitakupa hiki, radhitu ya rabbi, radhitu ya rabbi, mpaka ule wa kuingia wa mwisho peponi anasema nimeridhia ya rabbi, tosha, ulichonipa natosheka. Kwa hivyo ndani yake mna mpaka vile ambavyo hajafikiria Allah atampa. Wa ma'a dhalika fana'imuhum 'ala ad-dawami mutazayidun fi awsafihi wa husnihi, na pamoja na hayo neema yao ni yenye kudumu na kuzidi kila siku, kila siku yazidi yazidi. Na ukisoma katika hadithi za Mtume sallam akieleza pepo na athari sahaba kuwa wanapokwenda kukutana na Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala, kuna wale wanaokutana naye kila wiki, ikifika Jumaa wakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, wakirudi kwao wake zao wawaambia laqad zidtum wallahi jamalan wa husnan, mmezidi kuwa wazuri kuliko vile mlivyotoka. Na wao wakiangalia wake zao wamezidi kuwa wazuri, si wetu hawa. Wewe mkeo akifika miaka 40 50, hala watu waishi na subra, subra tu ilobaki. Lakini huko kila siku zikisonga mbele ndio wazidi kuwa wazuri, si waume si wake. Yani kila siku zikisonga wazidi kuwa wazuri. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema inna rajulan min ashabi aljannati la yashrabu ash-sharba, anwa maji hivi akinwa akishikisha hivi kichwa mkewe ambadilika, anakuwa mzuri zaidi kuliko vile kabla hajakunywa maji. Kunywa maji tu akishika, mbona mbadilika, unkuwa mzuri zaidi, na yeye amwambia na wewe mbadilika, tama la maji ile shambadilisha. Kuna maji utakuwa na jasho, kipiga tama la maji tu jasho la kukatika. Wapi na wapi na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Limithli hadha Falyamal al'amilun. Kwa mfano wa haya basi watu wafanye amali. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Usisikie ukasikia raha basi kuna kazi. Mintaka hurul ain kwa kulala. Usifanye amali. Usifanye chochote kisha wewe upewe hurul ain. Hurul ain ni watu wengine wako juu zaidi peponi. Waweza kupewa wale ashabu yamin urban atraban li ashabi yamin, wale humu kule wataumbwa vizuri zaidi kisha utapewa hurul ain, watapewa wengine wale wako fi shughulin fakihun. Inna ashab aljannati alyawma fi shughulin fakihun. Hiyo shughuli naogopa hata kuitaja yani, lakini tuendelee. Fanasal Allah alkarim an la yahrimana khayra ma indahu min alihsan bisharri ma indana min at-taqsir wal isyan. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aliyemkarimu asitunyime khairi iliyoko kwake subhanahu wa ta'ala kwa uovu tulionao sisi na upungufu tulionao sisi. ودلت الآية الكريمة وما أشبهها، نهي آية كوف نمفنواك دليل على أن الحلية عامة للذكور والإناث، kuwa pambo la kuvaa dhahabu ni kwa waume na wake siku ya kiyama wakiingia peponi, si wanawake pekee watakaovaa dhahabu siku hiyo, hata waume pia watavaa dhahabu, kama warada fi alahadith as-sahiha, kama ilivyokuja katika hadith sahiha. Huko peponi, si hapa. Hapa ni haram kwa wanaume kuvaa dhahabu. Katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala wote watavaa dhahabu. لأنه أطلقها في قوله يحلون، يحلون يعني wote مطلقا. وكذلك الحرير ونحوه، من كذلك حرير silk pia watavaa waume kwa wake katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya tuliyoyataja katika neema za watu wa peponi ni mfano tu mchache tu, yani vitu mfano tu, lakini lau kama utakwenda kusoma kuna buhuth ambazo zimefanywa jamia katika sifa ya peponi, mujallad mzima mtu azungumzia sifa na starehe za watu wa peponi ni nyingi sana, na yatakikana mara kwa mara Muislamu awe atasoma na kujikumbusha adhabu ya watu wa motoni ili iwe ni sababu ya yeye kukimbia kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, na asome pia hali ya watu wa peponi ili impe moyo asikate tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, na impe moyo aweze zaidi kufanya nini amal kwa ajili ya kujiandaa ili kesho akalipwe na khairi kama ni ahadi Allah ametoa, innal ladhina amanu wa amilu salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Hii ni ahadi kutoka kwa mkarimu Allah subhanahu, la yukhlifu Allahu almi'ad. Maadamu utafanya amali njema na kujiandaa hapa duniani, amali ikakusanya ikhlas na mutabaa, basi malipo yako yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.